Tanzania Forest Service Agency, Wakala wa Misitu, bilioni 22 laki moja na milioni 140 laki saba na hamsini na sita elfu mia tisa hamsini na tatu ndio kiwango cha pesa ambacho kimetolewa.
TPA namba baadaye. Mheshimiwa Rais, wanaofuata ni TPA.
CEO pamoja na mwenyekiti wa bodi wamekwisha kabidhi.
Na kwa kweli niseme fursa tuliyopata leo ya kuwasilisha gawio kwa serikali imekuwa ni fursa nzuri, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunapaswa kuwasilisha angalau walau asilimia 15 ya mapato ambayo tunayakusanya kwa mwaka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kukusanya mapato yetu na kwa kiasi kikubwa tukaweza kutumia kwa ajili ya kuendesha shughuli za usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki nchini, na kiasi hicho ambacho tumeweza kuwasilisha ambacho ni bilioni 22.4, ni ambacho ni kiasi bilioni 4 ya ziada zaidi ya ambavyo tulikuwa tumepanga, ni jambo la kushukuru. Na niseme kweli sisi kama wakala mapato yetu mengi yanatokana na huduma tunazotoa mbalimbali katika misitu. Kuna shughuli za uvunaji na asilimia 70 ya mapato yetu tunayapata kutoka kwenye misitu ambayo tumepanda. Kwa hiyo misitu ambayo tunaipanda na kuvuna katika hali ambayo ni endelevu ndio tunapata mapato. Lakini tumewekeza sana katika maeneo mengine ambayo tunapata mapato, hasa kwenye swala la kuongeza vivutio vyetu ili tuweze kuendesha shughuli za utalii ekolojia. Kwa hiyo na maeneo hayo tumeweza kukusanya mapato kwa kiasi fulani, na pia tuna eneo lingine la uwekezaji linalohusiana na rasilimali nyuki. Huko pia tumewekeza kwa kiasi kikubwa, kiasi kitu ambacho kituwezesha sasa kuweza kufikia malengo yetu na hata kupita kidogo. Kwa hiyo ndivyo hapo tumeona angalau leo tumeweza kufika hapa na kuwasilisha ambacho tumekipata.
Changamoto zipo kwa sababu nyinyi mnakusanya mapato kutokana na huduma ambazo zinapatikana kwenye eneo hili la misitu na nyuki. Wapo wanaokwepa, wapo wanaopita njia za panya, wapo wanaotumia rasilimali hizi bila kwa njia za ujanja ujanja. Unawaambia nini sasa? Maana hatua hii inatokana na makusanyo halali na mengine yanapotea.
Ni kweli ipo mianya mianya ambayo tunaibaini na kuiziba pale tunapobaini kwa haraka haraka, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kwa kweli ulipaji kodi na makusanyo yote haya ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaziba mianya yote, na sisi ni moja ya taasisi za mwanzo kabisa, taasisi mbili za mwanzo ambazo zilianza kutumia mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli wa serikali kwa njia ya kielektroniki. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunafahamu kinachokusanywa kwa wakati na tunaziba mianya ambayo ingeweza kutumika na wajanja wachache wanaokwepa. Na tumeweza sasa kuongeza pia hata rasilimali watu katika maeneo ambayo ni muhimu ya kusimamia ukusanyaji ili tuhakikishe kwamba mianya hiyo inazibwa. Lakini sio hivyo tu, tunajitahidi pia kuongeza thamani ya mazao yetu katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanya uvunaji wa misitu. Tunahakikisha kwamba tunauza mazao ambayo yana thamani. Na kuhakikisha kwamba pia katika maeneo ambayo tunafanya kwa mfano ufugaji nyuki, uchakataji na usindikaji na biashara nzima inakwenda kwenye hali ambayo ni ya thamani kubwa, ili kuweza kuendelea kuwavutia wateja na kuhakikisha kwamba yale tunayozalisha basi yanakuwa ni mazao ambayo yana umuhimu.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.